Bwana, umeona kitu ambacho kimezidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii kikimhusu Harmonize pamoja na Kajala, eh?
Bwana nimekiona na naweza kusema tu kwamba kitu ambacho kimeweza kuonekana this time around ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameonekana tena pamoja, na tunafahamu kabisa kila mmoja amekuwa na hobbies ambazo wamekuwa wakiendana nazo, most especially mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kwa upande wa Harmonize tuliweza kumwona amekiri mwenyewe na kusema kwamba kitu hiki amekianza kwa sababu ya kuwa inspired na mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa leo wameweza kuonekana pamoja, kwa hiyo ni jambo zuri na jambo ambalo kimsingi linatia faraja na kuonesha kwamba mambo yamekuwa safi na wawili hao wako poa kabisa kwa sasa.
Na kila kitu kiko kama ambavyo kilikuwa planned to be.
Yeah.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza kama intersection kati ya Harmonize na Kajala, au watu wanaonekana kama vile ni mapacha. Watu wote ni watu wa gym gym, ni watu wa mazoezi.
Yeah, kabisa.
Tunafahamu mtu ambaye ameanza sana kupiga gym alikuwa ni Kajala. Na watu wengi wakawa wameleta maneno hapa katikati, anafanya gym kutafuta shape na nini, lakini kwa watu ambao wanafahamu umuhimu wa mazoezi kwenye afya ya binadamu pia wanafahamu. Sio kutafuta shape. Shape inaweza ikawa ni, lakini ni kama intention nyingine tu ya baadaye baadaye, lakini sio kitu ambacho kinakuwa kimedhamiriwa kwenye mazoezi. Harmonize akawa amenenepa kwa sababu za pombe ambazo ametutajia hivi karibuni kwamba sababu ambayo ilifanya anenepe alikuwa ni kibugia pombe za aina tofauti tofauti ili kuweza kuondoa stress. Sasa watu wakaanza kumsema Harmonize hauendani na biashara yako, ni chibonge, ni nini ni nini, na yeye ameweza kurudi gym. Mda huu wameungana hao wawili, na kwa hiki kitu ambacho wameweza kukiweka kwa hii video ambayo wameweza kuiposti na inatrend kwa mitandao ya kijamii, inaonekana wanafanya mazoezi simple nyumbani. Pengine tutegemea watu wataendelea na gym au labda kuna maisha ambayo yatabadilika, mzee baba.
Ya, tutegemee kuwaona wakiendelea hivyo kwa sababu kwa Kajala kwanza imeshakuwa ni passion, lakini pia kwa Harmonize tayari ameshakuwa inspired.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akikutana na kuunganisha hivi vitu vyote viwili, nafikiri watakuwa na moto zaidi, watakuwa na morali zaidi kwa sababu wote tumeona ni watu ambao kwa sasa wanapenda sana kufanya hicho kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia hata mili yao kama ambavyo Harmonize ameweza kusema, akiacha kufanya hivyo ni kwamba ananenepa sana na anaharibu hata ile shape ya usanii ambayo kimsingi watu wengi wamekuwa nayo.
Ndio.
Tunajua anafanya performance kwenye majukwaa.
Ndio.
Sasa kuweza kuonekana na shape ambayo kimsingi haieleweki, unakuwa ni bonge bonge, inakuwa inakupa ugumu kidogo kuonesha ule muonekano wa kisanii, na most especially kwenye upande wa stage pale.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu pia kwenye upande wa mavazi huwa yanakuwaga yanawaruka na kwenda kukaa vibaya. Sasa kwa Harmonize sidhani kama anataka kitu hicho.
Ndio.
Pia yeye mwenyewe ameshasema kwamba kipindi kile ameweza kuachana na mwanadada Kajala, kitu ambacho kilikuwa kimsumbua sana ni stress, lakini mbali na stress alikuwa akitumia alcohol sana na kupelekea kuwa na mwili mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadaye alikuja kuwa inspired na mwanadada Kajala na kuamua kuingia kwenye swala zima la kupiga gym.
Ndio.
Tunafahamu kwamba mtu wa kwanza kuanza kupiga gym kwenye kapo hii alikuwa ni Kajala.
Ni Kajala.
Ya, kwa sababu Kajala tunafahamu amekuwa ni kama mazoezi ya diet kwa kutaka kupunguza mwili, lakini pia ku maintain ile shape yake ambayo yuko nayo.
Ndio. Ku maintain shape yake. Ndio, ndio.
Sasa baada ya kuona vitu zote hizo zimeweza kuhappen kwa upande wa Kajala, mtu mzima Harmonize pia naye akatia timu, lakini timu hiyo imekuwa ni kwa maelezo yake ni kwa sababu ya inspiration ambayo imetoka kwa mwanadada Kajala.
Ndio. Inspiration ambayo ameweza kupata kwa Kajala.
Sasa tutegemee kuendelea kuwaona hivi kama ambavyo tumeweza kuona leo wameweza kuhappen wakiwa pamoja, wakipiga gym kama ambavyo tumekuwa tukiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona wakiendelea hivi hivi siku zote mpaka pale ambapo itafika sasa wakati watakuwa wamechoka au wamezeeka, kwa sababu lengo la Harmonize kama ambavyo tumekuwa tukimsikiliza kwenye siku mbili tatu za nyuma zilizopita, ni kwamba ameshathibitisha kwamba Kajala ndo ni mwanamke wa maisha yake, ambayo ina maana sasa anataka kuzeeka naye.
Ndio. Wa maisha yake.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya tutaona wakiendelea mpaka labda ambapo watafikia age sasa itakuwa ni ngumu tena wao wawili kuweza kufanya tena mambo hayo ambayo wanayafanya this time.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hizi picha zote ambazo zimeshatoka zikionyesha Kajala pamoja na Harmonize pamoja na video, hatujamuona Paula akiwa karibu. Over my dead body ni moja kati ya sentence ambayo iliweza kuleta maswali mengi katika mitandao ya kijamii, kuweza kuzua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
In short, baada ya Paula kuwa amesema over my dead body, watu waliweza kuitafsiri moja kwa moja kwamba hata iweje Harmonize hataweza kurudiana na Kajala. Na kipindi hicho tunakumbuka alikuwa amemblock kwenye Instagram na sehemu zote ambazo ana access ya kuwasiliana naye.
Mm. Yeah.
Lakini tumeanza kumuona Paula akibadilika badilika baada ya Kajala kumunblock Harmonize, na hiyo ndio ilikuwa dalili ya kwanza ya kutuonyesha sisi kwamba hao watu wanarudiana tayari.
Mm.
Sasa Paula ameshasema over my dead body, lakini baada ya kuona mama yake amemunfollow Harmonize, lakini yeye ndiye alimblock Kajala na kumuondoa kwenye biography yake na kumkana kwamba maybe sio mzazi wangu kwa hicho kitendo ambacho amekifanya. Sasa tutegemee kumuona Paula tena akiwa na ukaribu hapa katikati, au ndo ile anaendelea kuipambania ile over my dead body?
Kutokana na kile ambacho kiliweza kuhappen kwa upande wa Paula kidogo imekuwa ni ngumu, lakini pia imeweza kumletea shida kubwa especially kwenye upande wa hisia zake.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo tunajua kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa asilimia kubwa kilikuwa kikimhusu yeye, sababu yeye ndo alikuwa involved ila 100% kwenye issue nzima ambayo ilipelekea mgogoro wa Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Sasa kitendo cha mwanadada Kajala ambaye pia ni mama mzazi wa Paula kuweza kurudi nyuma, lakini pia kuweza kumsamehe Harmonize, nafikiri kiliweza kumletea shida kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa chanzo kilikuwa ni yeye, na kwamba alishawahi kutoa ahadi ambazo ameweza kutusogeza nazo kwamba haitokaa itokee siku labda yeye afe na mama yake ataweza kurudi kwa Harmonize.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa anashangaa this time kuweza kuona, nafikiri naye labda anakutana na taarifa kama ambavyo mtazamaji tunaweza kusogezea hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio.
Anakutana na hizo taarifa kwamba mama yake ameweza kurudiana pamoja na Harmonize, kitu ambacho kinamtia stress na kuona kwamba na kujiona kwamba alifanya ujinga fulani, kuweza kujiapiza kitu ambacho kimsingi yeye hakikuwa kinamuhusu, nikiwa na maana kwamba mapenzi ya Harmonize pamoja na Kajala hakupaswa kuyaingilia, kwa sababu watu wao ndio wanajua feelings zao ambavyo zinaenda.
Ndio. Ndio. Akikumuhusu tunaweza kusema hivyo. Ndio, kwa sababu ni wana maamuzi yao eh.
Sasa kile kitendo nafikiri kimeweza kumuumiza kidogo Paula na kumfanya kuona kwamba ajione she is nothing, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza akazuia kisiweze kuhappen baina ya Kajala pamoja na Harmonize ambacho watapanga.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio kitu ambacho kilipelekea aweze kushikwa na hasira, lakini pia kuweza kumblock na kumunfollow mama yake na kumuondoa kwenye biography yake ambayo kimsingi alikuwa amemweka kama mama mzazi, akiwa amemuunganisha pamoja na mtu mzima P Funk Majani.
Ndio. Ule utambulisho kama mzazi. Ndio.
So ukijaribu kupita kwenye Instagram page, hususan kwenye biography ya mwanadada Paula, utaona jinsi gani ambavyo tunasema ambavyo kunaonekana sasa this time, tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo kulikuwa kukionekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii yote ni kama ambavyo tumetoka kusogeza nacho, chanzo kikubwa ikiwa ni Harmonize kuweza kurudi katika maisha ya mwanadada Kajala Masanja ya.
Kajala Frida, Kajala Masanja. Sawa, lela zole nsi tunaona kama kita happen, lakini kubwa ndio tunategemea kwamba tutakuwa na maoni yako. Maoni yako tutayafanyaje? Tutadropisha kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike page na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kama utashajiunga na sisi na yale manufaa yetu makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. We got no more to say. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mchobelo hapa.